Ninatafuta kwa mfamili mwalimu. Naona haya maji yamejaa. Hili ndio jagi. Nimemimina haya maji kutokea huku. Sasa unaposema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa utupu na giza. Mbingu ziko ngapi? Utatumia nini ili uhesabu mbingu? Utatumia nini ili udetermine viwango vya mwanzo? Maana Mungu hana mwanzo wala hana mwisho. Haya maji ndio ufahamu wa mwanadamu, na hii glass ndio mwanadamu. Umejaa, umetoshea mpaka hapo. Pengine haya maji mimi kuna mali nayatoaga.
Yes.
Nimeyaweka humu. Alafu nikakupa ufunuo wewe wa kuyaona maji ya kwenye jagi. Haya maji yakasema hivi, nikaona maji yamejaa kwenye chombo likubwa. Yaani ukamsema sasa huyu ndiye Mungu ametoshea humu. Hapo ukasema hapo mwanzo. Kwani ni mwanzo kwa sababu yamo kwenye jagi?
Hapana, sio mwanzo.
Je, mwanzo wa maji haya yametokana na jagi?
Hapana, sio mwanzo wake.
Sio mwanzo wake. Haya, nikaenda kwenye pipa nikachota.
Hayo ukachota kule. Ukaleta.
Je, utasema kwenye pipa ndio mwanzo?
Sio mwanzo. Ukaenda kwenye tenki lile kule.
Nikaenda kwenye tenki la lita 10,000 nikachota kule nikaleta.
Ukachota kule. Ukaleta. Ukaweka chini.
Utasema kwenye tenki la lita 10,000 ndio mwanzo?
Ukaenda.
Najaribu tu kuonyesha watazamaji, wasikilizaji, watu wajue, ili ninapohubiri injili ya mabadiliko wajue nahubiri kutokea wapi. Kwa sababu hapa naongea ni roho, siongei kutumia akili ambayo au ufahamu. Maana mimi nakuhubiri kwenye ufahamu ili upokee roho ya Mungu kwa sehemu, ili upate ufahamu. Lakini kuna utajiri wa ufahamu. Unaposema hapo mwanzo, lazima urudi kwenye definition ya Mungu. Hana mwanzo, hana mwisho. Haya, unaposema hapo mwanzo, wapi? Kwa sababu hapo mwanzo ni mwanzo wa mbingu na nchi, ambapo na penyewe hapana idadi ya miaka, hapana idadi ya karne, hapana idadi ya idadipo. Unaona hiyo kitu?
Yes.
Kwa hiyo ndio uone kadirio. Kwa hiyo mwanadamu umekadiriwa. Sasa napokuambia kuabudu Mungu katika roho, kumtumikia Mungu, kuyataja yasiyokuwepo kana kwamba yamekuwepo, niko mbali mno. Niko mbali usipoweza kupafikiria, wala usitumie akili zako kudefine neno la Mungu. Usitumie akili zako.
Kwa mafundisho zaidi tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok, Facebook na YouTube kwa jina la Tengwa TV. Usisahau kusubscribe, kufollow na kulike ili uweze kujifunza kupitia mafundisho ya Mwalimu Augustine HB Tengwa. Mungu akubariki.